Wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya. Utukufu ni wako. Robo seketekele, rikorobo sekenderebo. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya. Utukufu ni wako. Ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. Ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Imba sifa. Sifa ni zako. Haleluya. Hizo sifa ni zako. Haleluya. Sifa ni zako. Haleluya. Haleluya. Mamlaka. Ni yako. Haleluya. Mamlaka ni yako. Haleluya. Mamlaka ni yako. Haleluya. Haleluya. Mwazimishe Bwana, mwambie mamlaka ni ya kwako, utukufu ni wa kwako, uweza ni wa kwako. Hapana Mungu anayepasa kuabudiwa. Haleluya Bwana, haleluya Yesu. Oh, haleluya. Mamlaka, mamlaka.
Kidogo nitasoma Zaburi ya 50 na mstari ule wa 5. Kuna jambo la kutoa maelekezo kabla ya kwenye neno. 50:5 nasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na sadaka siku ya Alhamisi. Ni sadaka maalum ya kufunga agano na Mungu ya kwamba tutakuwa na ndoa sisi na vizazi vyetu. Tutakuwa na mafundisho zaidi leo, kesho na kesho kutwa, na yatakupa kuona kwa nini uachilie sadaka ya agano. Tumeona kule kwanza kwamba Israeli walipokaa Shitimu waliachilia sadaka ikawafunga kiagano. Nasi tumetamani kwamba tutakuwa na sadaka mbele za Bwana, ni sadaka ya agano kati yetu na Mungu, ya kwamba Mungu enda nasi kiagano kwenye masuala ya mahusiano. Tulibomolewa, lakini lazima tujengwe tena. Lakini tunapojengwa tujengwe sisi na vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna bahasha hizi hapa, tunatamani tuzigawe siku ya leo. Unayetamani kupokea hii bahasha uwe tayari kuipokea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kupokea bahasha? Basi nitakwenda kuziombea. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunalibariki na kulikuza jina lako, maana umema na fadhili zako kwetu ni za milele. Baba, tunakushukuru, umesema nasi toka siku ya kwanza ya kwamba Israeli walipokaa pale Shitimu walijiungamanisha na kujiambatiza na miungu ya Baali Peori baada ya kushiriki sadaka na kuabudu ile miungu. Na Mungu, kwako kuna agano la imara kuliko la miungu. Umesema nikusanyeni wacha Mungu waliofanya nami agano kwa dhabihu. Nasi tumetamani Bwana, siku ya Alhamisi, kwa neema na kibali chako tukaweke agano kwamba Bwana, enda nasi kiagano kwenye masuala ya mahusiano, sisi na vizazi vyetu tuwe na ndoa takatifu ambazo zimebarikiwa na mkono wako, ili utukuzwe kupitia vizazi vyetu katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen. Tutakwenda kumwabudu Mungu. Naomba dada hapo imba haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tunasema haleluya, maana ni Mungu ustahilie sifa. Ni wimbo usiokoma, maana wewe u mtakatifu, unastahili sifa za mioyo yetu, e Bwana, unastahili kuabudiwa na roho zetu Mungu, maana umesema unatafuta mtu wa kukuabudu. E Bwana, tunakuabudu, tunakusifu, tukiomba neema yako jioni ya leo. Dhihirisha utukufu wetu tulikutukuze Mungu, katika jina Yesu tuna Mungu aliye hai, amen.
Amen.
Amina. Keti kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunambariki na kumtukuza Mungu wetu aliye hai, maana kwa neema na rehema na fadhili zake tuko hapa. Hii ni wiki muhimu sana kwetu, ni wiki ya mashujaa. Haleluya! Ni wiki ya kula chakula cha mashujaa. Na kwa wale ambao tumekuwepo siku ya kwanza na tuliona kitu, hata siku ya pili tumeona kitu. Jumbe tunasema kukombolewa katika agano la zinaa. Tuko pale kwenye kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Ni eneo ambalo tumekuwa tukitafakari toka siku ya kwanza. Ni mistari michache, lakini imebeba utajiri mkubwa ndani yake, kama tukienda kwa kina, kwa jinsi ya rohoni. Kuna vitu vingi ambavyo vimejificha ndani yake, na Bwana ametupa neema ya kupakua kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Na tumeona vitu vingi vimejificha kwenye huu ujumbe, na tukaona kwamba kitendo cha kwenda kula sadaka kilibadilisha kabisa maisha yao, na wakajikuta wameingizwa kiagano na sheria ya ulimwengu wa roho kwenye ile madhabahu iliwabana, ikawaingiza kwenye mfumo wa kuzini na wanawake wa kabila jingine au wanawake wa taifa jingine. Hasira za Bwana zikawaka juu ya taifa la Israeli. Na tumeona vitu vingi kwamba zinaa ina viashiria vingi vya kudhihirisha kwamba kuna agano la zinaa, na kuna vipengele vichache ambavyo watu huviona au huvielewa zaidi. Kwa mfano, kuzini, uasherati na ukahaba vinaonekana kirahisi, na mtu anapoonekana na shida hii wanasema huyu ni mzinifu. Sasa agano la zinaa tuliangalia siku ya kwanza ya kwamba lina vitu vingi zaidi ya kule kuzini, uasherati na ukahaba. Ndani ya agano la zinaa kuna kiashiria cha kuharibika kwa ndoa. Ndoa zinaweza zikapigwa, tunaweza kufunga ndoa vizuri, lakini kwa sababu kuna agano la zinaa na hawajalishughulikia kujitoa au kuondoka kwenye hilo agano, linakuja linapiga ile ndoa, inasambaratika, inavuruga, inaharibika kweli kweli. Tukaona kwamba kitu kingine, kuto kuoa au kuto kuolewa, ni moja ya ishara ya kwamba kuna agano la zinaa limesimama, linaweka zuio la mtu kuolewa au kuoa. Lakini tukaona mimba kuharibika au watoto kufa ni moja ya viashiria ambavyo kuna agano la zinaa. Sasa mtu anaweza akajitunza, lakini kwa sababu ile miungu ina uhalali kupitia agano la zinaa, inakuja kupiga watoto, inapiga mimba. Sasa ni moja ya viashiria. Si kila mtoto ana mimba inatoka na shida hii, lakini wako ambao wana hii shida, na wenye hii shida watoto kila anapopata watoto huwa wana mimba zinaharibika au wanakufa. Na haya mambo si kwamba naeleza kwa historia fulani Lakini nimeyakuta kwenye huduma, na Mungu alikuwa akinifundisha hatua hadi hatua kupitia kufanya huduma na watu. Mtu anakuja sasa, mtumishi na shida, ikiwa nikibeba mimba, mimba inaharibika, na mimba ya pili, ya tatu, ya nne zimeharibika. Lakini unapoomba naye Mungu anakuambia usishughulikie roho ya mapooza, chanzo cha hiyo ni agano la zinaa. Na akifunguliwa kwenye agano la zinaa, nakuta vita ile maisha yanakaa kwenye njia vizuri. Tukaona kiashiria kingine ni kuolewa na majini mahaba. Hii inatokea sana kwa Wakristo na ni jambo ambalo linakuwa ni jambo la siri la mtu binafsi. Wengi wanaugumia kimya kimya, lakini wengi wana hii shida. Kwenye huduma zile za counseling ya mtu mmoja mmoja tunayakuta na yako kwa watu wengi sana, na wanaopata shida kubwa zaidi ni wanawake kuliko wanaume. Kati ya watu wanaofanya nao huduma, katika watu 100 utakuta wanaume ni 10, lakini 90 ni wanawake. Hasa wanawake wana shida hii kubwa zaidi kuliko wanaume. Mungu asaidie sana. Lakini tunaona kitu kingine ni kuolewa na mizimu. Na tuliona kuolewa na majini kuna viashiria vya kwamba kuna majini. Ni mojawapo ni kuota ndoto za ngono na watu wa aina fulani. Wengine wanaona Waarabu, wengine wanaona Wazungu, wengine wanaona watu fulani. Lakini wanaolewa na mizimu huota ndoto wanazini na watu wa familia kwao, watu wa karibu, jomba, shangazi, baba, kaka, dada, nani. Huona picha hizo zinajirudia mara kwa mara zikilenga watu wa kifamilia. Wengine wanaona baba zao, wanaona mama zao, wengine wanaona, yani vitu vinakuja kwa picha hiyo, ni ishara kwamba kuna agano la zinaa kwenye huo ukoo na watu wameolewa na mizimu. Na wenye shida kama hizi ni changamoto kubwa sana kwenye ndoa, na wakiolewa hizo ndoa ni za moto kweli kweli. Kuna binti nilikutana naye majira fulani kwenye huduma, na aliniambia, mtumishi, shida niliyo nayo, yaani kijana tu akinichumbia anakufa. Ana listi ya waliokufa, sema fulani alinisema tu kwamba Bwana, na unaona kuna maono. Haikupita siku kadhaa akagongwa na gari Morogoro mjini akafa. Sema mwingine naye akatuma mawazo, haikuchukua siku kafa. Sasa baada ya kukaa kwenye maombi kuomba naye, nikakuta ana majini mahaba ya kutosha, hayako tayari kuona anaolewa, anayeleta posa anakufa. Sasa kuna wanawake wanaume zao wamekufa kwa kunyongwa na majini mahaba. Unakuta mama ni mjane, anakuja kwenye huduma ya maombi, lakini saa unaomba unaona kwamba yule mama mumeo alikufa kwa kunyongwa na majini na bado yanamtesa mpaka saa hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hivi vitu vinakuwepo kupitia agano la zinaa. Mungu asaidie sana. Sasa siwezi kusema kila kitu, maana tunatamani kusogea kwenda mbele, lakini tulikuta kipengele kingine ni kukosa kibali katika eneo la mahusiano, na tukaona kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano lakini wanaonekana kama vichefuchefu fulani, lakini wengine hawajaingia kwenye mahusiano lakini hawapati kibali cha watu wa kuoa au wa kuolewa nao. Lakini kingine tuliona ni magonjwa katika mfumo wa uzazi. Hawa kuna watu wana shida ya magonjwa ya mauti, lakini chanzo chake ni agano la zinaa. Wengi wamepata shida za kansa, za maziwa, za vizazi, za namna mbalimbali. Sasa mtu ana shida hiyo, naomba, lakini mzimu unasema mimi ndo niko hapo, nimeweka hiyo, ndo nimekaa hapo kwa picha ya kansa. Na ule mzimu ukitoka, mtu mfresh ni mzima, hana kansa. Pana shida hiyo kwenye ziwa, mnaomba, pepo linalipuka. Sameni ilikuwa hapo kwa tiketi ya kwao. Tulikabidhiwa hawa kwa sababu ya zinaa.
Pepo likitoka, kansa imeisha. Si wote wenye kansa wana zinaa, lakini kuna zinaa. Kwa sio wote wenye kansa wana tendo la zinaa, lakini kuna tendo la zinaa ambalo linafungulia milango ya magonjwa kama hayo. Ni kuna mizimu inabeba magonjwa nyuma yake. Mungu asaidie sana. Haleluya. Jana tumeona mapatilizo ya zinaa au adhabu ya zinaa, na tuliona ya kwamba baada kwenye kitabu cha Hesabu 25:4 hadi 9, baada ya wale watu kuzini na wanawake wa Moabu, Mungu alitangaza adhabu, na tukaona kwamba siku ile walikufa na waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Ni watu ambao walipata adhabu, walipatilizwa wakafa kwa kosa la kujiungamanisha na ile miungu na kuzina wanawake wa Kimoabu. Sasa hapa tuliona kuna adhabu ambazo zipo katikati ya familia, na kuna familia zinateseka sana sana, lakini kwa sababu ya adhabu. Na tuliona vitu vigumu vigumu ambavyo masikio yanawasha. Mungu asaidie sana. Kuna familia unakuta mwanamume anaenda kwa mke wa mtu. Sasa kisasi au ghadhabu ikija, unakuta mkeo naye anaenda kuzini, alafu anajua kwamba kazini, ili uchungu aliopata mme mwenzake na yeye aupate. Lakini tukaona Daudi alizini na mke wa mtu, adhabu ikatokea kwake, wake zake. Adhabu ilisema hivi: umefanya kwa siri, umechukua mke wa mtu ukazini naye, ukambebesha mimba, ukaua mume wake. Sasa nitakulipa, nitakutandika, nitaachilia adhabu kwenye familia yako, lakini wewe na wewe uliyefanya hicho kitendo, nitachukua wake zako, watalala na mtu mbele ya jua hili katika Israeli. Sasa wake za Daudi hawakuwa na kosa. Makosa ya Daudi ili na yeye ahisi maumivu kama ambavyo yule mwanamume alihisi, wake zake wakazini na mtoto wake mbele za watu juu ya dari. Yule mwanaye hakuwa na kosa, lakini adhabu ya Daudi ikawaingiza wakeze kwenye kuzini kwa sababu ya kosa la Daudi. Lakini adhabu ya Daudi ilisababisha mtoto wake Tamari abakwe na mtoto wake Amnoni. Ni watoto baba mmoja, lakini mama tofauti. Alikuwa na wake wengi. Adhabu ya baba ikafanya watoto wazini, tena wabakane wao kwa wao. Adhabu ya baba ikafanya wamama watu wasiokuwa na makosa wakazini na mtu mwingine. Kwa hiyo mapatilizo ya zinaa yameleta athari kubwa kwenye familia za Wakristo. Kuna vitu vinaendelea na tunaona tu ni shida, tunaona tu kwamba ni changamoto, lakini kumbe ni adhabu ya Mungu inapatiliza. Kuna vitoto ni vizinifu vilivyochafukwa na zinaa, lakini mtoto ukimwangalia kile anachokifanya si chake, ni adhabu ya baba au ya mama imeenda kwa mtoto wake. Alafu baba unataka kuua, umetoa ada zako za kutosha, umempeleka na shule, anarudi na mimba, nasema nitakuua, kumbe analipia makosa yako. Baba wangapi watoto wamewatupa kabisa sababu amepata mimba? Ni wengi, ni wengi. Lakini kitu mtoto ambacho kinamtokea si chake, ni adhabu ya baba Alienda kuzini, mtoto analipia hiyo adhabu. Yule binti Tamari alikuwa na maono mazuri, awe na mme, alijitunza, alikuwa Biblia sema alikuwa mwanamwali, hakujua mme kwenye usichana wake wote, lakini adhabu ya baba ikamfanya abakwe. Mungu asaidie sana. Sasa haya ni madhara kati ya vitu ambavyo tumevichukulia poa sana watu ni kuzini, kwamba ni kitu cha kawaida kabisa, yaani kama mtu anapiga tu mswaki, lakini matokeo ya zinaa moja yaani ni mabaya mara elfu kuliko kile ambacho umekifanya. Hayo madhara yanaweza yakaleta athari miaka 400, vizazi vinne. Fikiri, tuna adhabu ngapi kwenye familia? Mamako alichepuka na mme wa mtu, baba alichepuka na mke wa mtu, babu alizaa na mke wa mtu. Hapo nyumbani kwa mama yako kuna ndugu yenu ana masikio amesimama kama paka, lakini watoto wote hawafanani naye. Hapo naambiwa ni wakoko. Mama alichepuka, ameleta mbegu nyingine nyumbani. Yaani masikio amesimama hivi, lakini wengine masikio amelala. Pua imechongoka kama ya Msomali, wengine zimekuwa baba kama za Wahutu. Sasa mkiwa mmekaa kifamilia pale nyumbani, tunaweza kapita tu akasema, jamani, alisema mjambo, huyo mtoto fulani huko ametembea. Kuna baba mmoja kule kwetu nyumbani Aisee, hapo alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Aisee, ilitokea changamoto moja nzito. Si nieleze kwa lugha gani, maana tuko kwenye mitandao ya kijamii, wanaweza kaona. Haleluya! Lakini ilifyatuliwa mbegu moja ya hatari. Baba mweusi, mama mweusi, akatoka katoto keupe, yaani kaliko kolea sawasawa, alafu kanafanana na baba fulani. Sasa ukipita hapa sasa, mtoto fulani hapa amekuja kuwasalimia, kumbe ni wa hapo hapo. Baba watu wanaambiwa ni mwako tu jamani, ni rangi tu. Lakini kaangalia kamekopi kwa baba yake kwa 100%. Sababu wa watu anavumilia tu, lakini anavumilia usiku na mchana, kila akiangalia anasema hapa, Mungu tu nishike ma. Sasa hayo yapo, yana mapatilizo, yana mapatilizo, yana nini? Mapatilizo, yana adhabu. Kwa tuliangalia kwa kina, na kuna mahali tukasoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, ule mstari tulisoma wangapi? Anasema wa 30a, adhabu ikasema hivi: utaposa mke na mwingine atalala naye. Ni adhabu. Sasa ni adhabu ya mwanamume, lakini anayelipia ni mwanamke. Sasa kwa kitu kama hiki, Wakristo tuna sababu ya kuwa kwenye maombi ya toba sana juu ya adhabu za Mungu kwenye familia zetu. Hakuna familia ambayo haina michepuko duniani, haipo. Hata wako walioko hapa wamechepuka, lakini ndani ya mwezi huu tu wamechepuka. Yaani mwezi leo tarehe ngapi? 8. Yaani tarehe 8, lakini kati ya siku 8 amechepuka. Sasa ni vitu ambavyo tunaona kama vya kawaida, lakini athari yake haisee, utapiga makitemu ya kutosha. Mungu asaidie sana. Sasa natamani leo tuangalie kitu kingine ambacho kitatusaidia katika maombi ya toba, yamkini Bwana turehemu na tutoe kwenye hiyo vita. Leo tuangalie ujumbe unaosema Muunganiko wa roho ya zinaa na roho ya mauti. Muunganiko wa roho ya zinaa na roho ya mauti. Muunganiko wa roho ya zinaa na roho ya mauti. Muunganiko wa roho ya zinaa na roho ya mauti. Mithali 6 mstari wa 32. Muunganiko wa roho ya zinaa na roho ya mauti. Mithali 6:32 anasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari mgumu kidogo kuusoma, lakini ndivyo ilivyo. Kwa nini anasema azina mwanamke hana akili kabisa? Ni kwa sababu madhara yaliyokuwepo kiwango cha ukubwa wake, angekuwa na akili asingekubali kuzini, kwa sababu matokeo ya zinaa yataiangamiza nafsi yake. Maana anasema afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Sasa anaeleza kwa nini hana akili. Kwa sababu kila anachokifanya matokeo yake ni kuangamia kwa nafsi yake. Sasa kama angekuwa na akili akaangalia matokeo ya pili kabla hajazini, kwa akili zake asingezini, maana kila anachokifanya kitaangamiza nafsi yake. Mungu asaidie sana. Sasa kwa picha ambayo tumeiona siku ya jana, hivi kwa mtu aliyekaa kwenye semina siku ya jana akatulia vizuri mbele za Bwana, akaona kiwango cha mapatilizo kinachotokea baada ya kuzini, kiwango cha adhabu inayotokea kwa kuingia kwenye agano la zinaa, asema mtu hawezi kuzini. Yaani kwake zinaa itakuwa ni sumu tena ya mamba, na akiona zinaa atakimbia. Sasa ni tayari amepata akili, kwa sababu aliona kama kitu cha kawaida, lakini tumeangalia madhara yatakayotokea baada ya hicho kitendo. Kwa mtu mwenye akili, kwa kweli hawezi kuzini. Mungu asaidie sana, kwa sababu si tu anaangamiza nafsi yake, lakini anaangamiza na nafsi ya mke wake au ya mume wake, lakini anaangamiza na nafsi ya watoto wake. Sasa nataka tuone nafsi inaangamiaje, madhara, mauti inaingiaje ikachangamana hapo ndani na hiyo shida. Nitakwenda kusoma katika Mithali 7. Tasoma mistari mingi kidogo, maana watu wengi hawapendi kusoma Biblia. Tasoma mistari kadhaa ya kutusaidia tuone kitu fulani. Tasoma Mithali 7 Kuanzia mstari wa kwanza mpaka nitakapoishia. Hadi nitasoma Mithali yote 1 hadi 27. Asa mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbo langu. Mwambie ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni abembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katika wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana. Kijana mmoja asiyekuwa na akili akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi. Miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu kwa magodoro mazuri na matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Hayana tushibe upendo hata asubuhi, ulifurahisha nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayuko nyumbani, amekwenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, na kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni, au mpumbavu kuadhibiwa katika mbingu. Hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Basi mwanangu, nisikilize sana, mkayaangalia maneno ya kinywa changu. Moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake. Maana amewaangusha wengi waliojeruhi, naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona ni jinsi gani kuna muunganiko kati ya roho ya zinaa na roho ya mauti. Amesema sina mwanamke hana akili, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Lakini hapa tumeona mtiririko mpana jinsi ambavyo kijana, sema tena kijana mjinga ambaye hana akili, amepita kwenye njia kutana mwanamke kahaba, mwanamke malaya. Ana mavazi ya kikahaba. Amezungumza sifa mbili. Ya kwanza, mwanamke malaya, lakini ana mavazi ya kikahaba. Kahaba Tulijifunza siku ya kwanza ya kwamba kuna mzinzi, mwasherati na kahaba. Mzinzi ni mtu ana mke ama anaenda kwa mke mwingine au kwa mume mwingine. Mwasherati ni kijana hana ndoa lakini anazini, ni mwasherati. Kahaba ni mfanyabiashara ya zinaa, anafanya biashara ya mwili wake ili apate fedha. Lakini malaya ni mtu asiyetosheka. Huyu ni malaya, ana mume wake, lakini anaenda kutafuta kijana nje ya mume wake. Na historia inazozielezea hapa ni mtu ambaye amejipanga si kupata fedha, ila amejitoa kuzini na kijana wa watu, lakini anasema ana mavazi ya kikahaba. Sasa jana tumeona kwamba wanaume wengi wanakufa kuliko wanawake kwenye mahusiano, lakini tukasikia kuna neno linasema, nimeumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume. Sasa kwa staili ambayo kijana amekutana na malaya, kama hana mlinzi nyuma yake wa maombi, inakula kwake. Ni wamama wangapi wana mzigo wa kuombea vijana wao wasinaswe na malaya? Ni wangapi wana mzigo na watoto wao wa kiume na wa kike? Sababu malaya anaweza akawa wa kiume au wa kike. Sasa ni malaya wa kike, lakini ana mavazi ya kikahaba. Kuna mavazi yakivaliwa na kahaba yananasa nafsi ya mwanamume hata kama hakuwa na wazo linaibuka saa hiyo. Lakini hayo mavazi mengine yanapelekwa kuzimu au kwenye madhabahu za wachawi za waganga, zinafanyiwa ibada kubwa, zinakuwa na nguo, zinakuwa na uvuvio kiasi kwamba yale mavazi tu yenyewe mwanaume akiangalia, nafsi inakamatwa, na wanakamata nafsi ya mtu. Ikishakuwa mateka kwake, atamfuata endako. Nilikuwa nafuata kwenye mitandao ya kijamii, lakini nilisema sehemu ya Kenya, akasema dada mmoja kwamba wana chama chao fulani cha ukahaba, lakini wana mganga wao. Wanaenda kwenye mganga, anafanyika ibada ya kutosha, alafu anakwenda sasa kwenye ukahaba. Kuna vitu akishavifanya, yaani wanaume wanakuja spidi. Anatoa shuhuda kanisani. Sasa alipoenda, alipofanyiwa ile mambo, ile tambiko zikafanyika za kichawi, akaingia tauni. Anasema sasa ilikuwa shughuli. Anasema wasukuma mkokoteni wako kwenye foleni, yaani kila anayemkuta njiani anaondoka naye kwa kila namna, lakini hiyo nguvu amepata kuzimu. Mungu asaidie sana. Sasa kuna watu wanalaumu wanaume zao, lakini sababu ya mme kuanguka ni mwanamke alikuwa likizo. Sasa hebu niambie, hiki tunachokisoma hapa, mme wako hana mambo anakutana nacho, anaponea wapi? Anaponea wapi? Afu uko nyumbani ni kivuruge. Yaani unachojua ni kuvuruga tu, ni makombi, ni magugu. Yaani kuna nani? Kuna masufuria ambayo yanapikwa ambayo kwa ndani hayaivi. Yaani ukiingia ni gubu, ukitoka ni gubu, ukipita huko ni gubu, ukipita huko ni gubu, akija mchana ni gubu, usiku mkaa chumbani, baba watu akajichokea. Kafanya kazi, anarudi amechoka, kiuno chote kiko hoi kwa kazi ngumu. Akiingia chumbani, kunaambia waksi, kunaambia kitenge, Ni kubwa masaa 2, alafu tauni anakutana na malaya wa staili hii, anaponea wapi? Hmm? Wamama, Mungu asaidie sana. Lakini anasema kwa yule mwanamke ni lango la kuendea kuzimu. Anasema waliouawa naye ni jeshi kubwa, waliouawa naye anasema ni jeshi kubwa. Kazi mojawapo.